Kwa hiyo atatuambia walau nini ambacho kinaendelea kwa asubuhi. Brenda, habari za asubuhi?
Salama, habari za huko?
Hapa ni salama sana. Tumeona yaliyotokea jana kwa dakika hizi chache ambazo tumezipata kutoka kwako. Nini kilitokea, nini kinaendelea kwa sasa, kwa ufupi tu?
Kwa ufupi, tulifanya mkutano wa amani mjini Mbinga. Mara baada tu ya kumaliza ule mkutano, mheshimiwa akawa anachangisha tone tone, na tayari alikuwa ameshapewa message kutoka polisi kwamba wanataka wakamhoji. Sasa wananchi walimzingira mheshimiwa mwenyekiti na kusema haondoki popote. Polisi walizuia mwenyekiti kuingia kwenye gari yake. Baada ya hapo wananchi wakaingia barabarani. Jeshi la polisi likaamua kutumia nguvu kutawanya wananchi, ikiwemo wamama na watoto. Watu wengi sana wameumia kwenye ile rapsha ya jana.
Najua sababu waliweka wazi kwenu kwamba kuna jambo wanataka kwenda kumuuliza, kumhoji labda.
Wamesema kwa kifupi sana kwamba yani ni sababu ya ambayo haina mantiki. Tunataka tukuhoji, mnamhoji nini mara baada tu ya mkutano? Na tuliwaambia kwamba tukifika hotelini tutamleta mwenyekiti.
Wapo waliokuwa wamekamatwa naye wameachiwa. Wenyewe wanasema wamewachia kwa sababu gani na kwa nini mwenyekiti ameshikiliwa mpaka sasa hivi? Au amekwisha achiwa naye?
Mpaka dakika hii jeshi la polisi bado hawajasema kwa nini wamemkamata na kwa nini wanaendelea kumshikilia. Waliokamatwa jana pamoja na mwenyekiti waliachiwa bila masharti yoyote. Kwa hiyo tuna taarifa kwamba hawakuwa na shida na watu wengine wote, walikuwa wanamtaka tu mwenyekiti.
Taratibu za chama zikoje sasa? Kwa sababu ziara ilikuwa ikiendelea, mnaendelea na ziara ama mnafanya taratibu gani kuhakikisha kwamba anatoka?
Ziara inaendelea, hawawezi kuzima moto wa no reforms no election. Tunaendelea na mapambano na leo tutakuwa Songea mjini.
Nitaka kufahamu labda huwa mara nyingi ikitokea mambo kama haya, mawakili kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huwa wanawahi kwenye maeneo husika. Tayari kuna jopo la mawakili labda kutoka Dar es Salaam au kutoka kanda hiyo ambao wanashughulikia swala hilo.
Jana usiku walivyompeleka Songea mheshimiwa, tulikuwa na jopo la mawakili wakiongozwa na Peter Kibatala tayari pale Songea mjini. Na jopo hilo tayari limeongoza msafara pia kuelekea Dar es Salaam ili kufuatilia hatua za ziada za kumtoa mheshimiwa mwenyekiti. Yes.
Okay. Kwa hiyo nyie hamjapata taarifa yote kutoka polisi labda kuhusu utaratibu wa dhamana na mambo mengine. Kwa kifupi hamjamuona mwenyekiti.
Kwa kifupi hatujamuona mwenyekiti.
Haya Brenda, asante.
Asante sana.
Haya, tunakushukuru sana kutokea huko Brenda Huyoru pia kutoka Chadema bana. Tumefanya jitihada za kumtafuta RPC pale Ruvuma.
Juhudi zinaendelea.
Kwa bahati mbaya kidogo wapo kwenye vikao. Kwa hiyo anasema wakipoa sawa wataturejea kwa ajili ya kuzungumza.
Tulizungumza na msaidizi wake.
Msaidizi wake anasema yupo kwenye kikao RPC, kwa hiyo wakipata nafasi ya kuturejelea hapa Sakap Mako Chilia kama atakuwa sawa basi tutazungumza naye, lakini kwa mujibu wa msaidizi wake anasema wako kwenye vikao vya makamishna kwa asubuhi. Kwa hiyo kama akiwa sawa baada ya hapo, tukiwa bado tupo hewani hapa, tutamcheki tuweze kwenda naye
Okay. Watampata. Lakini pia hata kama tutakuwa tumeondoka, wewe tufuatilie kwa sababu taarifa yote itakayokuja maana yake itakuja kwetu, na ikija kwetu maana yake tutakuwekea kupitia mitandao yetu ya kijamii.
kwenye mitandao ndio.
Na taarifa ya jeshi la polisi itakuwa ni taarifa kamili, kwa sababu mambo ya kukamatwa jeshi la polisi wao ndo watazungumza na wao ndo watatuambia ni kweli kwanza wanamshikilia, watatuthibitishia, afu pili watatuambia sababu ya kushikiliwa kwake.
Kwake.
Maswali mengine yale machache, dhamana.
Na hata ukinukuu magazeti, nimeona Mwananchi pia walizungumza naye jana, walizungumza na jeshi la polisi wakasema mambo yote watasema leo. Polisi wakasema watatoa taarifa leo. Kwa hiyo nadhani ni muda, ni swala la kusubiri na kuona taarifa kwamba wanamshikilia kwa sababu gani na nini kinaendelea. Kama kuna hatua zaidi basi tutaambiwa. Na Chadema pia na wenyewe, kwa sababu washasema na wenyewe mawakili wako pale, maana yake update zitatoka tu kwamba wameambiwa ni nini shida, mambo mengine kama hayo. Tuwe na subira.
Watu kwenye mitandao wakaweka video wakawa wanasema hii ndo video ya mwisho.
Ipi?
Iliyomponza sijui nini nini. Tayari watu. Nimeona hapa kuna comment ya mtu anasema mimi sikupona sijaona kitu kipya hicho kizungumza.
Ni video gani?
Mimi nimeona kwenye mtandao. Sasa hapa siwezi kujua, siwezi kusimulia kuhusu picha mjongeo. Siwezi. Labda nikuoneshe.
Picha mjongeo.
Kwa ushahidi mimi siwezi. Sawa, saa 1:56, taarifa kamili zitakuja baadaye. Sisi tunatia tia tu damu damu, lakini taarifa ya jeshi la polisi itakuja na itafafanua zaidi kuhusu
kinachoendelea Chadema. Ndio hicho ambacho Brenda amekisema. Sasa kwa jeshi la polisi Mikutano amesema wanaendelea nayo.
lakini kwamba kuhusu mikutano Kwa sababu kule si yupo makamu pia.
Makamu yupo na viongozi wengine wapo kule. Wenyewe wanaendelea na ziara yao. Wakati huo wakiendelea na mawakili kupambana kumtoa mwenyekiti.
Na wajumbe wengine. Nimemwona Sosopi naye yupo pale.
Yupo kule. Kina Lema wote wapo kule, tumeona. Kwa hiyo ni issue ya kusubiri. Picha zilikuwa zikitembea jana za kumuonyesha mwenyekiti akiwa na akichangisha mkono kwa mkono, weka chochote kwenye.
Sasa hivi sasa siwezi kusema watu wako kwenye matatizo. Kwanza mimi sina busara.
Sikutaka useme.
Ulitaka niseme.
Nataka useme chochote. Nataka ujadili picha.
Siwezi. Sasa mwenyekiti yupo taabuni sasa hivi, siwezi kumzungumzia. Subiri atoke. Subiri tusubiri akitoka, afu utanionyesha picha. Nitatoa maoni. Ila kwa sasa no comment.
Sawa, updates zitazidi kukufikia bana.
Yaani unataka comment kuhusu kama zoezi imefikia kuchangisha kwenye kibakuli? Unataka Sijatoa, nimeuliza.
kama ushatoa comment? Hebu mimi sikusema kibakuli. Yaani wewe ndio umetengenezea mazingira ya kwa kibakuli.
Mimi sijaona picha.
Nimesema kuna picha za mwenyekiti anachangisha pesa mkono kwa mkono kwa watu. Watu wenye mapenzi mema wakawa wanatoa pesa wanamwekea kimfuko fulani.
Kimfuko. Nimechanganya jina kimfuko na kibakuli.
Nimetoa tu kama yanayoendelea. Sisi tunazungumza yanayoendelea toka jana mpaka akamatwa.
Nimesema nini?
Kwenye hiyo ziara. Sasa unaposema sijui nitakuja kuzungumza baadaye, unazungumza nini kwenye hiyo?
Sasa wewe ulisema ukutoa kama taarifa.
Nilitoa kama taarifa.
Hapana, hujatoa kama taarifa. Hujatoa kama taarifa, umetoa kuna jambo ulitaka kulisikia.
Hapana.
Kuna jambo ulitaka kulisikia.
Wewe ndio ulitaka kusema kitu, sema
Mungu aliye upande wangu ananitendea na ananisimamia kwenye hili.
Ashamshirikisha Mungu basi.
Sitasema chochote. Shamshirikisha Mungu. Lakini jamani, yote katika yote tusubiri taarifa ya jeshi la polisi itakuja na taarifa. Baada ya pale sasa ndio tutaendelea kujadili haya mambo mengi. Kwa sasa unajua ni ngumu kuendelea kujadili wakati kuna mtu unajua yule muongoza mapambano hayupo. Kwa hiyo ni ngumu kwanza kujiuliza maswali kuhusu Tone Tone ilikuwaje, mchango umefikaje, hatuwezi. Ila mambo yatakavyorudi kwenye mstari na sitarudi kwenye mstari ni mambo nginja nginja. Sawa watu wangu wa Facebook na Instagram na Twitter, X siku hizi, tutakutana huko. Saa 1:49 tukirudi ngapi? 59. Tukirudi ni news update.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara kwa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Tunapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.